Umekuwa mgumu sana kwetu, lakini hata hivyo vijana wamejitahidi na kwa ujumla tumejaribu kucreate nafasi nyingi, lakini tumekosa umakini katika kumalizia mipira ambayo ya kuingia ndani, na tumepressurize vya kutosha, tukafanikiwa kupata goli na wao wamepata goli ambalo kusema kweli bado linanipa shida kidogo, lakini lazima nikubali kwa sababu naheshimu maamuzi ya mwamuzi. Game ilikuwa tough na imekuwa tough zaidi kutokana na ratiba mbovu ya Tanzania. Timu haiwezi kucheza Ijumaa Mwanza, inacheza Jumatatu Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta kwamba hata vijana wangu hawakuwa katika kile kiwango ambacho tulikuwa tunapaswa kuwa. Kwa hiyo kuna sio fatiki tu ya mchezo, pia ni fatiki ya safari. Kwa hiyo hawakuwa katika kile kiwango bora ambacho tulikuwa tukitarajia. Sasa nikubali tu matokeo kwa sababu ndio imekuwa hivyo, na niwatakie tu, niwashukuru KMC wameleta challenge kubwa, ni mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza na wao kwa kufanya vizuri, lakini bado tuna safari ndefu ya kuweza kurekebisha timu yetu especially katika kufanya finishing. Kwa hiyo kazi kubwa tunayo, na tutakapokuwa tumerudi katika dirisha dogo tutajaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukalitatua tatizo hili.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.